Wasiwasi umeenea kote duniani kutokana na idadi kubwa ya vifo vya raia na mzozo mbaya wa kibinadamu katika vita vilivyochochewa na shambulio baya kuwahi kutokea la Hamas dhidi ya Israel tarehe 7 Oktoba. Mapigano na machafuko kwa mara nyingine yamekwamisha usambazaji wa misaada kwa raia wa Gaza waliokata tamaa, ambako Umoja wa Mataifa ulionya kuwa watu milioni 2.4 wako katika hatari ya njaa na wanaweza kukabiliwa na mlipuko wa vifo vya watoto. Wasiwasi mkubwa ni hasa kwenye mji wenye watu wengi wa Rafah, ambako watu milioni 1.4 wanaishi katika kambi zenye msongamano na hema za kujitengenezea, wakihofia shambulizi la ardhini la wanajeshi wa Israel huenda likafanyika karibuni. Katika juhudi za kuwasaidia Wapalestina wanaokabiliwa na njaa huko Gaza, shirika la misaada lisilokuwa la serikali World Central Kitchen linagawa chakula kwa watu waliohama makazi yao wa huko Rafah. Zakria Yahya Abu Kuwaik ni meneja wa asasi ya msaada wa chakula Abu Kuwaik Kitchens.
World Central Kitchen.
World Central Kitchen ilitiwa wasiwasi juu ya watu wanaoteseka hapa na kutia majiko, masufuria na vifaa vyote muhimu. Leo tunafanya juhudi za kupunguza mateso ya watu, hasa kwa sababu ya World Central Kitchen na msaada wake.
Mashirika ya misaada yanaonya kuwa shambulizi la ardhini linaweza kuigeuza Rafah kuwa eneo la makaburi, na Marekani ilisema lazima idadi kubwa ya waliohama makazi yao waondolewe kutoka sehemu ya hatari. Mpango wa chakula duniani WFP ulisema ulilazimika kusitisha kutoa misaada kaskazini mwa Gaza kutokana na machafuko na ghasia, na baada ya msafara wa malori kushambuliwa kwa risasi na kuvamiwa na waporaji. Jamal Alfrena, Mpalestina mwenye umri wa miaka 42, alikuja Rafah akitokea Khan Yunis kutafuta chakula.
من خان يونس وجبات
Nimekuja kutokea Khan Yunis kukusanya chakula kwa ajili ya familia katika mtaa wa Mawasi huko Khan Yunis kwa sababu hawapati chakula cha kutosha. Hakuna fursa ya kufanya kazi huko, hali ni ngumu. Tuko karibu na magari ya vita, tukishambuliwa kwa mabomu. Tuna majeruhi wengi katika eneo hilo kila siku na hakuna njia ya kukimbilia hadi Rafah.
Wasiwasi umeongezeka pia karibu na hospitali ya Nasser katika mji huo wa kusini wa Khan Yunis unaoshambuliwa vikali kwa mabomu, ambako shirika la afya duniani WHO limeutaja kuwa uharibifu uliokithiri. Shirika hilo lilifanikiwa kuwaondoa wagonjwa 32 kutoka hospitali hiyo iliyozingirwa wiki hii, ambayo ilishambuliwa na wanajeshi wa Israel wiki iliyopita. Mark Gok, mjumbe wa White House wa masuala ya Mashariki ya Kati na Africa Kaskazini, alikuwa Misri kama sehemu ya juhudi za kuwezesha kupatikana makubaliano ya kuachia huru mateka kabla ya kuelekea Israel leo Alhamisi.